Seth ametangulia mbele za haki. Kama binadamu kwanza nikastuka na nikaogopa kwa namna moja ama nyingine, nikaona vijana tunazidi kupungua.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ya moja kwa moja, hii ni PTV Tanzania tukiwa bado tupo hapa Kinondoni makaburini, ambao leo ilikuwa ndo siku ya mwisho kabisa ya kumsindikiza ndugu yetu mpendwa Seth Bosco. Lakini hapa mbele yangu niko na msanii wa Bongo Movie, atajitambulisha majina na utamfahamu kupitia hapa hapa PTV Tanzania. Blaza, habari ya saizi?
Salama kabisa, nashukuru Mungu. Kwa majina naitwa Ahmed Shifta au Charlie Wahuba. Nimekuja hapa kumsindikiza ndugu yangu Seth, ni rafiki yangu, ni mtu ambaye tumeshirikiana naye katika kazi na majukumu tofauti ya kisanaa. Kwa hiyo leo ni siku yake ya mwisho na sina budi mimi kama ndugu yake wa karibu, rafiki yake, lakini pia kwa namna moja ama nyingine ni binadamu mwenzangu. Kwa hiyo na mimi nitafikia katika hali aliyofikia yeye leo. Imenibidi niweze kufika hapa leo.
Okay, na labda kwa kifupi ulizipokeaje taarifa za msiba kwa ujumla?
Kiukweli msiba sio sherehe, wala msiba sio furaha ya aina yoyote ile. Mimi nilivyosikia Seth ametangulia mbele za haki, kama binadamu kwanza nikastuka na nikaogopa kwa namna moja ama nyingine, nikaona vijana tunazidi kupungua na dhima ya zamani kwamba sasa ni wazee ndo wanaanzaga kufa vijana wanafuatia imepotea. Kwa sasa hivi hata kama kijana unaweza ukaondoka, kikubwa ni kuweza kujipanga na kuweza kumrudia Mungu na kumuomba kwa juhudi zote ili tukapate baraka zake na mwisho wetu ukaenda kuwa mwema. Yeah.
Labda kwa kifupi unamzungumziaje Seth, na labda ulishawahi kufanya naye movie aina yote?
Seth tulikuwa na mipango hiyo lakini hatukupata bahati ya kuweza kufanya. Aliingia kwenye matatizo ya ugonjwa hivi karibuni na tulikuwa tayari tumepanga kwa sababu ya kwenda kufanya kazi. Lakini Mungu amempenda zaidi. Kilichopangwa Mungu amekipanga zaidi na yeye kaona ni bora kwake, ameenda kuvuna kwenye shamba alilopanda yeye mwenyewe. Kwa hiyo kazi ya Mungu haina makosa. Yeah.
Labda kwa mara ya mwisho umewasiliana naye lini kabla ya mauti hajamkuta?
Mara mwisho tulikutana na Seth maeneo ya Kimara, tukaongea, tulikwenda kumuona, tukapiga story na uzuri kwamba tumaini lilikuwepo, lakini ndio maana nimeshangaa, nilistuka sana nilivyosikia kwamba tayari ameshapotea ndani ya dunia hii tuliokuwepo. Yeah.
Labda neno la mwisho kwa watazamaji wa PTV Tanzania, ni kitu gani ambacho hautokuja kukisahau kwenye sanaa na namna ulivyokuwa unamfahamu Seth, labda ni kitu gani ambacho hautokuja kukisahau katika maisha yake yote mpaka leo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho?
Kiukweli ni utendaji kazi, ukarimu, upole, mtu wa watu, kujichanganya na watu, mwenye upendo. Kwa hiyo ndo kubwa ambalo sitoweza kulisahau na amenifunza pia nami. Kama leo unavyoona nimekuja hapa, niambia ndugu yangu tunatoka tunaenda hivi, tu engage na watu, tuwe na stories za aina tofauti tofauti. Hope itakujenga hata mwisho wako, utakutana na marafiki kama hivyo. Watu wengi wamekuja kumsindikiza leo ndugu yetu. Hilo ndo kubwa ambalo mimi naliona ambalo linaweza kunifanya nikakaa ndani ya kumbukumbu yake. Yeah.
Okay, asante sana blaza, pia pole sana kwa msiba.
Nashukuru sana na Mungu awabariki pia.
Asante sana. Mdau wa PTV Tanzania walikuwa ni msanii wa Bongo Movie.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.